Dhana kuwa uganga na ushirikina ni vitu viwili tofauti. Lakini ukweli ni kuwa zote mbili ni kazi ya nguvu za shetani au ibilisi ambazo zimewateka nyara binadamu wengi sana na kuwaacha na majonzi, mahangaiko na hasara kubwa katika maisha yao, wasijue jinsi ya kujinasua kutoka kwa minyororo ya athari hizo. Katika makala ya Hali Halisi, mwanahabari Karen Lumbasi amelivalia njuga swala hili kwa kina, huku akizungumza na watu ambao walitekwa kwenye athari za uchawi na ushirikina na hii leo wanalia kwa uchungu. Lakini habari njema ni kuwa unaweza kujinasua kutoka minyororo hiyo kwa kuamini kuwa Mungu yupo na anaweza yote. Tega sikio.
Uwepo wa mabango haya katika miji tofauti tofauti ni ishara tosha kwamba biashara hii ya uganga sio kazi fiche tena. Ndiposa niliamua kuzama na kukupakulia mengi kuhusiana na makala ya uganga ndani ya Hali Halisi.
Hello.
Hello, habari daktari?
Mzuri, habari yake?
Mzuri, mi naitwa Mary.
Eh.
Mi naona ni kama nasumbuliwa na majini.
Ah, zinakusumbua.
Eh, eh.
Sasa wewe sikiliza, wewe kuja, wewe kuja utaona venye tutafanya.
Mmoja alinipe eh,
Sasa utakuja lini?
hata kesho nichote maji, eh?
Nataka uchote maji vikombe mbili
Maji kwa mfereji tu.
Yenye natumia kwa nyumba,
Eh,
alafu ushike shilingi 3,500 uwekelee chini, alafu kesho amka asubuhi bila kuoga macho, uamke tu ukuje tuone venye tutafanya.
eh, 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 eh.
Eh,
Sasa nikuje na pesa peke yake ama pia na maji yenyewe?
wakuje na hiyo maji, weka kwa karatasi ukuje nayo.
Oh.
Sawa sawa.
Baada ya mawasiliano yangu naye mganga, nilirauka kesho ya asubuhi na mapema kabla ya jua kuangaza, huku nikiandamana na kikosi kizima cha Hali Halisi kuelekea mji wa Webuye, mji ambao umenukuliwa kuwa moja wa miji ambayo ni ngome kuu ya biashara hii ya uganga. Ni safari ambayo ilitugharimu muda wa masaa 4. Akilini mwangu maswali chungu nzima. Mbona maji vikombe viwili? Na je, mbona nikose hata kunawa uso?
Hakika wakati nilipofuata hiyo maagizo ya huyu Daktari Musa, nikapea huyu mtoto dawa kwa wiki moja. Hiyo kitu yenye walikuwa wameniambia wanaenda kuifanyia operation kama growth, mtoto alipoenda choo aliitoa, yani ilikuwa inakaa kama samaki, hata mwenyewe nilistaajabu sana.
Mimi nilikuwa na shida ya kiume, nimekaa muda mrefu sana kwa upande ya kazi ya kina mama nilikuwa siwezi kufanya, lakini wakati nilimjua Dr. Musa na akanipa dawa ingine kama mbegu mbegu hivi, wakati nilimeza nikaona nguvu za kiume zikarudi.
Mi nilikuwa na shida, nilikuwa sipati mimba, nimetembea kila mahali, lakini wakati nilikujua huyo Dr. Musa, nikakuja nikamtembelea, akanipea dawa, akaniambia enda tu uchemshe maji uweke tu hiyo dawa ukunywe tu. Mwezi wa 6 nikapata hii mimba.
Baada ya panda shuka, tuliwasili mjini Webuye, mji uliopo magharibi mwa taifa la Kenya. Hapo ndipo ngoma ya uganga ilikuwa ikicheza, huku wengi wakishiriki kuisakata.
Kule ndani vile tumetembea, tumepata ya kwamba katika maeneo yetu hii ama katika Afrika tungali na mila ya uchawi ya zamani. Vile mila za zamani na hata wachawi, hata watu bado wanafuka nyoka, watu bado wanafuka wanyama, wakidhamini ya kwamba hao ni Mungu wao ama hiyo ndiyo maisha.
Na hasa madam, vile tumetembea kweli hizo poma zenye ambayo tumefikia, tukikutana hizo vitu kuna machozi. Wenyewe wamefungwa macho, hawezi kutambua kwamba hii ni mbaya, lakini kweli watu wameangamizwa. Tumetembea discount, tumesunguka discount, tumekutana na wachawi, tumekutana na waganga ambao wanajiita waganga, na hata kuna uchawi umeingia ndani wao pia kuelewa ya kwamba wako katika uchawi.
Tuliamua kumtembelea mganga mmoja maarufu viungani mwa mji huu ili kuweza kujionea jinsi anavyosakata karata za kuwapumbaza wengi macho. Iwapo unadhani kwamba waganga hawapatikani vijijini, do umekosea. Huyu amekodisha chumba hiki anakofanyia biashara hii. Ili kujua zaidi anachofanya, tuliandaa mahojiano naye na haya ndiyo aliyasema.
Na hii kazi ilikuwa ya babu yangu, aliaga mwaka 86, nikaanza kunitatiza hata masomo sikusoma. Maisha yangu nilikuwa madarasa ya tatu. Kisha kichwa ikaanza kuruka, nikaanza nilikuwa kama mwendawazimu, silali kwa nyumba, wanaletwa wananifunga kamba, inashindwa. Ikafika wakati paka mama yangu nashika mama yangu na nyonga mama yangu, paka imefika wakati nikaanza chagua chakula. Nilikuwa nakula mchele na nyama peke yake. Nikafika wakati nikakuwa kaa kwa kiti, kwa nini? Kwa meko, kwa makisha meko nikakaa juu ya meko. Ndio ilikuwa matatizo nilitatizwa naye hivyo. Naam.
Lakini kuna vitu kama kusumbuliwa na majini, mapepo, wezi, kusumbuliwa na wezi, vitu kama vile nguvu za kike na kiume, vitu kama hivyo pengine unashughulikia.
Kuna jambo lingine tena tukirudi kwa nyuma kidogo, pia kuna yani ndoto mbaya mbaya, hiyo pia mi hutibu. Mtu anaweza kuwa anaota ndoto mara anaamka kwa baharini, sio na vitu kama mara anakula nyama nini, hiyo mi hutibu. Unaweza pata mtu kitu inapiga mlango usiku, inapiga mlango yake wapi, hiyo pia mi hutibu. Na ule mtoto mjinga kwa shule, unaweza zaa mtoto anafundisha shule, memory yake huwa haishiki kitu yote. Kuna dawa namwambia atafuta kuku nyeupe, jogoo ile imekomaa. Mwenyewe anachinja hiyo kuku ananipa tu kichwa. Nitachoma hiyo kichwa, nitashaga na dawa, nitamchanja hapa kwa kichwa na hapa na hapa na hapa penye anaandika. Kama anaandika mkono ya kishoto, itabidi nachanja hapa na hapa na hapa na hapa. Sasa huwa anafanya, huwa na sense kama hiyo kuku. Sasa ndio inakuanga hivyo. Na ugonjwa wa majini unaweza sukumia pia majini, pia mimi fani mimi hutibu. Hata kwa shamba ukiibiwa kitu lazima nitege dawa, mtu ataiba kitu yako. Ndio iko hivyo.
Witchcraft, magicians na mambo haya yote ambayo yanapelekana na uganga na ushirikina. Basic bottom line, they are satanic. There are no two ways about that. Meaning what? We have the power of God from the beginning and the power of the devil. And since the days when Adam fell by the lie of the devil, we have been walking in the world of two forces, the force of God and the force of darkness. People most likely are shy or are quick to get things. They like getting quick things. And that is a way shetani ameweka mtego wake ambaye ananasa wengi sana kwa huo mtego kwa sababu ya zile maharaka. Kwa kawaida nature yetu hatuko katika hali ya kutaka kugoja, taking your time, waiting upon God. We seem to be in urgency, in haste to nowhere.
Kinachostaajabisha ni haya mabango yaliyo na jumbe za Biblia alobandika katika mlango na kuta za chumba hiki. Wengi wamepata kupokea huduma za aina mbalimbali kutoka kwa nguvu hizi za ushirikina, lakini swali ninalosalia nalo ni je, ipo gharama ya kulipia unapotafuta huduma za nguvu hizi?
Na kwa sababu mtu akijipeana kwa shetani ni kama tunasema ameuza nafsi yake. Shetani anakubali akiwa na condition zake, na mtu akitimiza condition za shetani atapata kwamba atabarikiwa na shetani, lakini sio baraka haswa, ni nguvu za kimapepo. Kwa hivyo ni kweli kwamba Kuna wale wanaenda kwa shetani, bado wanatumia jina la Yesu, lakini wanaingia kwa mambo ya uchawi, mambo ya giza, mambo ya kusaidiwa ili waweze kufanya vitu ambaye ni ya kiroho na ni ya nguvu za kiroho, lakini sio ya roho wa Mungu.
Kimatuni, kijiji kilicho viungani mwa mji huu wa Bungoma, tunakutana naye mzee huyu ambaye wengi wakimtazama kwa sura tu watiwa tumbo joto.
Ninyokha ndora nema mukhono kechile nende kutusi kafumakho khumurwe nende mwikombe kumwaka kwa 48. Nono ninyokha nekukubo chana kukwa asi nekumubili kuronya kamechi nga bama khukhukheba
Anasema hiyo uganga ilikuja juu yake wakati alitahirishwa mwaka 48. Baba yake alimpeleka kwa kaburi wakati alikuwa anapika kengele akitafuta kutahirishwa. Baba yake alimpeleka kwa kaburi kuchinja ng'ombe, kusacrifice. Na alipompeleka kwa kaburi, hakumpeleka kwa kaburi ya kuka yake mwenyewe. Hasa alipokuwa kwa chandoni ametairishwa, akaona kuka yake amekuja na ngozi ya kutusi, akamfalisha na ambaye aliaka.
ekutusi.
Sasa alipaamuka kusimama na hiyo nguo ikaanguka chini. Na ilipoanguka chini immediately kitonda ile walitairisha ikaanza kumwaka maji,
Machi kama nga nebakhebile enguwu yawelekho.
ikatoa ikarudi fresh. Sasa anasema alikabiliwa na ugonjwa tangu awe kijana akiwa jandoni, ndio hiyo uganga ulikuja. Vile alifanya hiyo uganga, watu walipokuja walikuwa gicha akiwaganga, walienda lakini hawajawahi rudi akijua wanaendelea namna gani. Lakini kulingana umri wake kwa hii miaka yote aliona eli abadilishe maisha yake, ampatie Yesu Kristo. Na anasema kwa vile ameenda kanisa, mchungaji mwenye ako pamoja nasi alimpeleka mtoni akampatiza, na kule mtoni aliona Yesu Kristo
Nikatafuta hiyo pesa nikapeleka, akaweka chini ya mattress, akanipea nyoka, tukalala na nyoka na nikashika mimba.
Naamini kwa nguvu yetu sana, nguvu ya uganga sana.
Ikifika usiku huyo mtoto anapotea, ikifika mchana anarudi. Nikafika mahali siku ya Jumatatu nikaamuka vizuri, nikamuosha, nikamwacha kwa nyumba, nikaenda kuchota maji, kurudi sikupata.
Huwa tunapata dawa za kutibu hawa watu Indian Ocean, ambapo Wahindi wakikufa huwa wanachomwa hiyo, alafu hiyo jifu yao wanaweka kwa chupa, wanatupa kwa Indian Ocean. Tukienda hapo kuna zimu huwa inatupatia.
Na mimi kwa ujumbe yenye ambayo napeana waganga, huwa nawaambia kwamba uokovu iko, mlango imefunguliwa, na wale wanaookoka wanapona upango wa Yesu Kristo, na wasiookoka maangamizo iko. Hatuwezi kuwatanganya kwamba wakati ni sasa. Biblia inasema wakati ni sasa waokoke.
The final target of the devil is not waste, sio kile anakupa, ni wewe uangamie katika hell siku za mwisho. Kwa hivyo hata kama una shida, unapomwendea, hii ni muhimu sana kusema kwa sababu watu wengi wanafikiria ati sasa nikipata hiyo tumetoka, ati sasa nikipata hiyo, nilisikia mtu mmoja akisema hata nikienda nikipata mimi nitatubu. Ama what happens is hiyo covenant umeingia. This covenant is not for only this material earth, materials za hapa ulimwenguni. This is a covenant for hell. So this wachai wote unawaona, hizi mabao zote unaona wanaweka juu na vituko zao zote zenye wana advertise, they are covenanting people to hell.
Yote tisa 10 ni kuwa kwa mtizamo wa Biblia na Ukristo, wote wanaoshiriki uganga wanashiriki katika kafara za kusababisha vifo vya watu, kwani unapochukua hatua za kuingia katika nyumba ya mganga unakuwa na lengo la kuangamiza binadamu mwenzako. Katika Agano la Kale la Biblia, wale walioshiriki uganga walikuwa wakichomwa. Iweje katika karne hii uganga ukapewa kibali na wanadamu? Ole wao wanashiriki uganga, kwani unapoamua kuushiriki unajitia kitanzi, kwani kwa mganga kila zawadi ni deni ambayo mwenyewe atairudia siku moja. Kwa hiyo kaa chonjo. Karen Lumbasi, Pekuzi la Hali Halisi.